Karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Kadili Sports. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unaingia katika chaneli yetu pendwa, basi tunakuomba usiache kulike, kucomment na kushare, ndio utakuwa ni ungwana wako kwetu sisi katika chaneli yetu pendwa. Na leo tuko hapa kuendelea kuangazia upande wa usajili wa dirisha dogo ambao tunajua umefunguliwa Disemba 16 mwaka 22 na mpaka sasa tupo Januari 3 mwaka 23. Lakini timu nyingi zimekuwa zikijihusisha na usajili na timu nyingi zimekuwa zikifanya marekebisho katika vikosi vyao, lakini mpaka sasa Yanga wamekuwa kimya sana, na ukimya huu umekuwa ukiendelea kuleta mashaka makubwa, japokuwa wameweza kuonesha nia ya dhati ya kuhitaji wachezaji kutoka katika klabu ya Azam, maana ilituma barua kwamba wanamhitaji Kipre Junior pamoja na midfielder hao ambaye tunajua kazi yake sio ya kitoto. Lakini Yanga wameweza kuweka katika channel yao, katika ukurasa wao wa Instagram kibom chao. Tunajua mambo ya wana Yanga, kibom chao tunasema kwamba muda wowote kitalipuka, na mpaka sasa tunajiuliza kitakapolipuka, mimi na wewe ni nani ataweza kujua ni mchezaji gani anakuja katika klabu ya Yanga? Na kujua yote haya tutabidi tukae kwa makini kuisubiria application ya Yanga kutoa taarifa kamili, kwa maana mimi sijui na wewe hujui, lakini tunaamini muda utakapofika tutaweza kumjua ni mchezaji yupi ambaye atakuja kuwa mbadala wa wachezaji ambao watatoka Yanga na kuweza kuziba mapengo yale. Lakini nikukumbushe tena, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi tunaomba usubscribe, ulike na kucomment. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unaingia katika channel yetu pendwa ya Kadili Sports, basi tunaomba fanya ungwana, like video zetu, comment pamoja na kushare. Kwa mpaka siku nyingine tena, bye bye, asanteni sana.